بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya nguzeni hizi zina kazi Durusul muhimma li'ammati al-umma للإمام العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea na الدرس الثاني أركان الإسلام، na tulifikia katika sharhi ya قول المصنف. قال الدرس الثاني أركان الإسلام، بيان أركان الإسلام الخمسة، وأولها وأعظمها شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إلى آخره. نتلفكيا كتك تعليق الشيخ عبد الرزاق حفظه الله. قال: أما معنى لا إله إلا الله فقد ذكر رحمه الله أن لا إله نافيا جميع ما يعبد من دون الله إلا الله، مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له. معنى لا إله إلا الله ameyataja maana yake mwandishi wa kitabu Sheikh Ibn Baz rahimahullah aliposema la ilaha nafiyan jamia ma yu'badu min duni Allah. La ilaha hapa pamekanushwa vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi ambavyo haviabudiwi kwa haki basi vyakanushwa. Anayeabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake, ndiyo hiyo illa Allah, muthbitan al-ibadata lillahi wahdahu la sharika lah, thibitishiwa ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Fahiya kalimatun qa'imatun ala ruknaini adhimaini asasiyaini matinaini. Kwa hivyo ni kalima la ilaha illa Allah ni kalima iliyosimama katika nguzo mbili adhimu za msingi kabisa zilizo madhubuti. La tauhida lillahi tabaraka wa taala illa bihima, hawi mtu ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa nguzo hizo mbili, an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Nafyun amun likulli ma yu'badu min duni Allahi azza wa jalla, kukanusha kulikoenea vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ayan kana, vile kitakavyokuwa hicho kinachoabudiwa pasi na Allah, jamadan au hayawanan au nabatan au ghaira dhalik. Hiyo ni jamad kisichokuwa na roho kama mawe, majabali, mito, mtu akaabudu jua, mwezi, au iwe ni hayawani kama ng'ombe, wengine waabudu matumbili, au nabatan au mmea, wengine waabudu miti, mti fulani ukawa waabudiwa, au ghaira dhalika, na vinginevyo katika vile vinavyoabudiwa pasi na Allah. Vyote hivi vyakanushwa. Wa ithbatun khasun lilibadati bikulli maaniha lillahi azza wa jalla wahdahu, na kuthibitisha khasa kwa hii ibada kwa maana yake yote ibada kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faman nafa wa lam yuthbit, yoyote anayekanusha asithibitishe, la yakunu muwahidan. Kwa mfano mtu aseme la ilaha, simamia hapo, huyo hajakuwa muwahid, bimaana amekanusha hata uwepo wa muumba subhanahu wa ta'ala.
Waman athbata wa lam yanfi, na mwenye kuthibitisha bila ya kukanusha, asema illa Allah bila la ilaha, la yakunu muwahhidan, hajakuwa ni mtu wa tauhid. Fala yakunu muwahhidan illa binnafi wal ithbat, hawezi kuwa mtu ni mtu wa tauhid mpaka akusanye baina ya vitu viwili, kukanusha na kuthibitisha. Akanushe vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah na kuthibitisha ibada hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah subhanahu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Hapa ukiangalia vizuri hii aya, an la ta'budu ndiyo maana ya la ilaha illa iyyahu illa Allah. Kwa katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akatuonyesha kukanusha na kuthibitisha. وقال جل وعلا وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, si kumwabudu Allah peke yake, kumtakasia yeye amali zote. Kwa hivyo liya'budu Allah illa liya'budu Allah illa Allah mukhlisina lahu ad-din la ilaha, bimaana sipelekewe yote mwingine ibada atakasiwe nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ile ibada. وقال جل وعلا ala lillahi ad-din al-khalis, na dini iliyotakasika iliyosafi kabisa ni ile ambayo umekanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah na kumthibitishia ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وقال سبحانه واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، واعبدوا الله إلا الله ولا تشركوا به شيئا لا إله. Kwa hivyo hapa kuna nafi na ithbati. وقال تعالى حكاية عن نبيه إبراهيم عليه السلام إنني براء مما تعبدون. Ibrahim aliwaambia jamaa zake, hakika mimi nimejitenga mbali kabisa na vile mnavyoviabudu pasi na Allah, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba mimi, la ilaha illa Allah. وقال جل وعلا ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال جل وعلا فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، أن العروة الوثقى أي لا إله إلا الله. فالتوحيد، hizi aya zote zashuka katika maana hii tunayokusudia hapa. فالتوحيد كفر بالطاغوت وإيمان بالله عز وجل. Kwa hivyo tauhid ni kuikufuru taghut, kumkufuru taghut ambavyo ni vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vikiwa radhi, wa imanu billahi azza wa jalla, na kumwamini Allah azza wa jalla. قال فهذا مدلول كلمة التوحيد لا إله إلا الله. Hii ndiyo maana ya kalimatu التوحيد لا إله إلا الله, hii ndiyo maana yake. فهي ليست كلمة لا معنى لها أو لفظة لا مدلول لها. Kwa hiyo si kalima ambayo haina maana, kuna kalima haina maana la, au ni lafdhi hivi haina maana la, bal hiya kalimatun mushtamilatun ala a'zami almaani, ni kalima ambayo imebeba ndani yake maana kubwa zaidi, wa ajalli almaqasid, na malengo na makusudio makubwa zaidi matukufu, wa ambali alahdafi, na malengo yaliyo bora kabisa yaliyo ya juu kabisa, wa a'dhamiha, na lilo kubwa kabisa nao nini? Tauhidillahi jalla wa ala, kumpokesha Allah azza wa jalla. فلا يكون العبد موحدا إلا بتحقيق ما دلت عليه لا إله إلا الله من نفي العبودية عن كل من سوى الله عز وجل وإثبات العبودية بكل معانيها لله عز وجل وحده. Kwa hivyo kamalizia kusema kuwa hawi mja ni mwenye kuhesabika kuwa huyu amehakiki maana la ilaha illa Allah isipokuwa kwa kukanusha ibada kwa yeyote asiyekuwa Allah na kuthibitisha ibada Kwa maana yake yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ولهذا فإن قائل لا إله إلا الله حقا وصدقا لا يدعو إلا الله، ولا يستغيث إلا بالله، ولا يتوكل إلا على الله، ولا يطلب المدد إلا من الله، ولا يذبح إلا لله، ولا ينظر إلا لله، ولا يصرف شيئا من العبادة إلا لله وحده. Kujengea hayo tunasema kuwa yule anayetamka la ilaha illa Allah, huyu akiwa aitamka kwa haki na ukweli, basi hamuombi isipokuwa Allah, hataki msaada katika shida zake isipokuwa kutoka kwa Allah, bimaana hamuombi katika dhiki zake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika lile jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hamtegemei isipokuwa Allah, wala hataki msaada isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almadad yani alaun, so madad maana amiddani bil'aun, nipe msaada. Wala yadhbahu illa lillah, na hamchinjii isipokuwa Allah, wala hamwekei nadhiri yoyote isipokuwa Allah. Kiufupi hapeleki chochote katika ibada isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Waambie hakika sala zangu na vichinjo vyangu, bali na uhai wangu wote na kufa kwangu kote ni kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, hana mshirika na yeye katika hilo. Na kwa hilo nimeamrishwa mimi, na mimi ndiye wa kwanza aliyejisalimisha kwa Allah katika huu umma. Qala Sheikh, wa bihadha yu'lamu anna mujarrada qawli hadhihi alkalimati la yakfi. Na kwa haya tuliyotaja yafahamika kuwa mtu mujarrad kutamka hii kalima, sema la ilaha illa Allah, haitoshelezi, bal la budda min alilmi bimaanaha, ni lazima ujue maana yake, walfahm limadluliha, na ufahamu maana yake ya kuelekeza katika nini. Wala budda min at-tahqiq lighayatiha wa maqsudiha, na lazima uhakiki malengo yake. Malengo yake nini? Min ifradi llahi subhanahu wa ta'ala bilwahdaniyya, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yeye peke yake akawa ndiye anayepelekewa ibada, wa ikhlas ad-dini lahu tabaraka wa ta'ala, na kumtakasia amali zako zote Allah subhanahu wa ta'ala. Amma an yaqula al-mar'u la ilaha illa Allah thumma yanquduha bimaqalihi au fi'alihi, ama mtu awe atamka la ilaha illa Allah kisha hapo hapo ukimtizama wamkuta maneno yake anayoyatamka na vitendo vyake anavyovifanya vyachangua la ilaha illa Allah yake, ikawa haina faida yeye kutamka la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu matamshi yake mengine anayotamka moja kwa moja yavunja maana ya la ilaha illa Allah, na hili lipo sana. Kadhalika matendo yake, ka an yad'u ghaira Allah, kwa mfano amuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni wangapi wanaotamka la ilaha illa Allah lakini ukawakuta wawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi tu. Bi an yaqula madad ya fulan, amiddani bil aun ya fulan, amuita fulani katika mawali anayoitakidi, nahitaji msaada wako ewe fulani. Na hili utalisikia sana kwa Sufia, madad ya Jailani, madad ya Jailani, utaona sio maneno kama hayo.
Bali wayaimba katika dhikiri zao za kukohoa zile, madad ya Jailani, madad ya Jailani. Kwa hivyo wamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au aghithni ya fulani, taka msaada katika shida yake kutoka kwa fulani, na hakuna anayeweza kumnyanyua katika ile shida aliyokuwa nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa au ana aidhun bika ya fulani, maana nataka ulinzi wake fulani, ambia mimi nataka ulinzi wako, najilinda na wewe. Au multajiun ilaika ya fulan, naegemea kwako ewe fulani. Au an yadhbaha au yanzura lighairi Allah, au achinjie au aweke nadhiri kwa asiyekuwa Allah. Kwa mfano achinje kwa ajili ya jini ili aridhishe lile jini lilopanda pale, likamwambia mimi sitoki hapa mpaka uchinje, akachinja kwa ajili ya yule jini. Au kadhalika akachinja kwa ajili ya kaburi. Kuna kaburi la walii fulani amuitakidi, enda pale achinje. Au hata akawa nyumbani, lakini nia yake ni kuwa mchinjia yule wali anayemuitakidi. Hivi vyote ni katika ushirikina, vyote hivi ni katika shirki. Fahadha kulluhu naqidhun lila ilaha illa Allah mubayinun laha, vyote hivi vyatangua la ilaha illa Allah, bali viko mbali na la ilaha illa Allah, vyatengana na la ilaha illa Allah, vifanani kabisa na mtu anayetamka la ilaha illa Allah. Fala ilaha illa Allah inma tanfa'u qailaha idha qalaha an fahmin lima'naha wa tahqiqin limadluliha wa qiyamin bighayatiha wa maqsudiha min tawhid Allah azza wa jalla wa ikhlas ad-din lahu tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah itamfaa yule anayetamka anapoisema huku yuwafahamu maana yake na kuhakiki yale maana yake na kusimamia malengo yake katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia dini yote yake Allah subhanahu wa ta'ala. ولقد كان المشركون الذين بعث فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يفهمون معنى لا إله إلا الله لكنهم استكبروا عن قبولها. Na walikuwa wale washirikina aliyotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wafahamu maana la ilaha illa Allah, sio kuwa wafahamu, lakini wakafanya kibri kutokamana na kuikubali la ilaha illa Allah, wakakataa kuitamka. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah wafanya kibri, hawaitaki. Kisha wasemaje? Wayaquluna a inna latariku alihatina lisha'irin majnun, hivi sisi tuache miungu yetu tunaoiabudu. Sababu walielewa maana la ilaha illa Allah, itawabidi wafanye nini? Waiwache ile miungu yao ya kirongo, masanamu na Lata na Uzza na Manat, waiwache wamwabudu Allah peke yake. Kwa hiyo walikuwa wakisema, kwa sababu waelewa, sisi tuache miungu yetu hii tunaoabudu kwa sababu ya mshairi mwenda wazimu. Wakamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno kama haya. Haithu fahimu annaha ta'ni tarka al-alihati wa butlana ibadatiha min dunillah, sababu wao walifahamu kwa maana la ilaha illallah ni wawache ile miungu yao wanaoiabudu na kuwa ibada zao wanazofanya kwa asiyekuwa Allah zote ni batil. Walihadha qalu, na kwa sababu hiyo katika sura Sad Allah ataja walisema, aja'ala al-alihata ilahan wahida, amewajalia miungu wote hao tunaoabudu kuwa ni Mungu mmoja tu anastahili kuabudiwa. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la ajabu sana. Amekuja na jambo la ajabu, ay amrun fi ghayati alajab, jambo lililofika katika upeo wa kustaajabisha. Haya ndio madai yao. Thumma akhadhu yatawasawna bainahum ala as-sabri ala ibadati al-aliha, kisha wakaanza kuhusiana baina yao kuwa na subra katika kuabudu miungu hii wanaoiabudu pasi na Allah.
Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Na wakaondoka wakubwa kati yao wakiwaambia wenzao wale, nendeni zenu na dumuni na miungu yenu, bakieni hivyo hivyo. Kisha wakiwaambia, kwani hili ni jambo lililopangwa, tumepangiwa sisi. Hawa mabwana wamepanga kutuondoa katika ibada zetu hizi, kwa tudumu katika hili. Bali walikuwa wakijifakhiri kwa subra yao waliokuwa nayo katika batil waliokuwa nayo. Wayuhadithu ba'dhum ba'dhan mughtabitina bihadha as-sabr, baadhi ya wao wakizungumza na wengine wakiona ghibta na wakiona ili jambo ni jambo kubwa sana lilokuwa nalo. Jambo gani? Jambo la kusubiria katika ile hali waliokuwa nayo ya kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakisema in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, kwa hakika alikuwa karibu kutupoteza huyo, tuiache miungu yetu, ingelikuwa hatukushikamana nayo kwa kuvumilia. Lau kama tukusubiria, huyu bwana angetupoteza huyu. Yule anayewalingania katika haki, wao ndio wamuona yuwapoteze, na wajivunia katika kusubiria ule msimamo wao wa batil. Mimi nashangaa kisoma maneno kama haya, subhanallah. Watu wa batil wana bidii na subra katika ile batil waliokuwa nayo. Waweza kumwona mtu yuko katika haki ashindwa kusubiri katika ile haki aliyokuwa nayo kwa sababu watu wasema, so fulani atasema, fulani atasema, akawacha ile haki aliyokuwa nayo kwa sababu ya watu, sababu nafsi yake haitaki fujo, mambo ya alwala walbaraha hayataki, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah hayataki, atakabakie pale pale, kila mmoja ampenda yeye, ndio analitafuta hilo. Na wale anaowatafuta wamuonee huruma ni watu ambao maskini hata elimu hawana wengi, maanake wanaonea huruma watu kama hao ni watu hawajielewi, ndio wanaotafuta huruma zao. Lakini tizama hao na batili waliokuwa nazo, in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alayha, tena wajivuna bwana kwa subra waliokuwa nao katika batili. Wewe mtu wa haki mimbabi aula uwe na subra juu ya ile haki uliyoshikamana nayo. Una jambo ambalo walisimamia, ikiwa watu wa batili wamesimamia jambo lao na wakajifakhiri kulisimamia jambo ovu kama hili la shirki, wewe mwana mtu hana la kusimamia, wewe wapigania nini? Walingania watu katika nini? Wewe katika kitu gani walingania watu? Bimaana hakuna mtu yukuelewa wazungumzia nini. Wataka watu wote wakupenda, haiwezekani. Ay laula annana tahallayna bisabr, kama sisi hatukujipamba na subra, wa illa kada an yudillana an hadhihi alaliha wa an ibadatiha, lau kama sikujipamba na subra, huyu bwana karibia angetupoteza, angetufanya sisi tuache kuwaabudu hao tunaoabudu. Fahum arafu maana la ilaha illa Allah wa annaha ta'ni ikhlas al-ibadati lillahi tabaraka wa ta'ala wal kufra bikulli ma'budin siwah. Wameelewa maana la ilaha illa Allah na kuwa maana yake ni kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala na kukufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah. Wa anna kulla ma'budin siwa Allah tabaraka wa ta'ala ibadatuhu batilatun yajibu an yukfara bihi, na kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ile ibada anayopelekewa huyo kiumbe ni ya batil, ni wajib kuikufuru na kuikanusha. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa, ay istamsaka bila ilaha illa Allah. Yule anayekanusha taghut, anayekanusha shirk, akamwamini Allah, bimaana akathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi huyu ameshikamana na mashiko yaliyo madhubuti na nguvu ambayo ni la ilaha illa Allah. Bikhilafi almushrikina fi zamani almutaakhir, kinyume na washirikina katika zama zilizokuja baadaye, hizi tunazoishi sisi.
Idh lam yastakbiru an qabuliha nutqan, wao hawakufanya kibri kuikubali la ilaha illa Allah kwa kuitamka, bal yuraddidunaha marrat wa karrat lakinnahum naqadhuha bimaqalihim wa fi'alihim. Utaona wairejelea mara kwa mara la ilaha illa Allah. Si ajabu katika dhikiri ukaona wairejelea mara nyingi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Unajua wale mfananisha na washing machine ile mwanzo anza pole pole chuku chuku, kisha zunguka round la ilaha he he he, mwisho anza oh, wale washishano wale wazunguka round hivi, kile mshaona wakimbia, alafu sijui ufika mahali ukafunga break ukarudi nyuma tena vile vile bwana. Jamaa wale sio wasikii kisunzi wale, wapati kisunzi, zunguka guru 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 guru, bala nasallallahu alaihi wasallam. Hivi wanavyofanya utaona miji khurafi yatamka mara nyingi pengine la ilaha illallah, lakini waichangua la ilaha illallah na kuitangua kwa matamshi yao na vitendo vyao. Duaan lilmaqburin, utaona wapeleka dua kuwaomba wafu, mizimu, na hao ni waabudu wa mizimu wanaomba wafu. Wastighathatan bihim, na kuwataka msaada wale wafu. Waltijaan ilayhim, na wakaegemea kwao katika mambo yao, ili fi tafriji alkurbat wa qada'i alhajat, ili wawaondolee majanga waliokuwa nayo na kuwakidhia haja zao. Ma'a dhabhin lahum wa nadhrin wa ghairi dhalika, pamoja na kuwachinjia na kuwekea nadhiri na mengineo. Fa ayu shay'in yanfa'uhum dhalika an-nutq, itawafaa nini kutamka kwao la ilaha illa Allah ikiwa hivi ndio vitendo vyao? Itawafaa nini? Alhasil anna la ilaha illa Allah inma tanfa'u qailaha idha haqqaqa ma dallat alayhi. Kiufupi, la ilaha illa Allah itamfaa anayetamka ikiwa atahakiki maana yake, kama qala Sheikh rahimahullah, nafiyan jami'a ma yu'badu min duni Allah illa Allah muthbitan al-ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu, kama alivyotaja Sheikh Ibn Baz rahimahullah kuwa la ilaha ni kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, illa Allah kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Ay fala yad'u illa Allah wala yastaghithu illa billah wala yatawakkalu illa ala Allah wala yadhbahu illa lillah wala yanzuru illa lillah wala yasrifu shay'an min al-ibadati illa lillahi tabaraka wa ta'ala wahdahu. Bimaana hamuombi isipokuwa Allah, hamtaki msaada isipokuwa Allah, hamtegemei isipokuwa Allah, hachinji isipokuwa kwa ajili ya Allah, wala kuweka nadhiri isipokuwa kwa ajili ya Allah, bali hapeleki ibada yoyote kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwa Allah peke yake, wahdahu la sharika lahu. Basi anayefanya hivyo amehakiki maana ya la ilaha illa Allah, na huyu ndiye ataitwa muwahhid. Sasa hayo mazungumzo ni katika kufahamu maana ya la ilaha illa Allah, na hili ni jambo muhimu sana kwa Muislamu, bali ni wajibu juu yake kufahamu la ilaha illa Allah, kwani kufahamu kwake la ilaha illa Allah maana yake nini? Ametekeleza sharti miongoni mwa masharti ya nini? Ya la ilaha illa Allah, kama tutakavyoyaona insha Allah katika vikao vitakavyokuja. Na hapo ndio aliposema shekhe, wa amma shurutu la ilaha illa Allah fahiya alilmu almunafi liljahli walyaqinu almunafi lishakki ila akhir kalami. Hayo tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.